Karibu katika simulizi yetu ambayo utakuwa nami mwanzo mwisho. Inaitwa Binti Norinda. Kumbuka hiki ni kipande cha kwanza na hii ni VamTV. Kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha una subscribe ili tuwe wote mwanzo mwisho. Ni simulizi ya kweli ambayo inaelezea maisha ya Binti Norinda. Anatueleza mengi. Yapo mengi ya kujifunza na yapo mengi ya kupata somo katika hii simulizi. Na kualika ungana nami mwanzo mwisho. Tunaanza hivi. Norinda anasema, nani mwingine alipigwa na kitu kizito? Hawa Black Mamba, wanaume weusi warefu. Kuna sasa mapenzi yanakupiga na kitu kizito mpaka unachukua kamba unaenda kuifunga kwenye tawi la mapapai ili ujikiri mwenyewe, na hilo tawi nalo linakupiga na kitu kizito linakatika. Mara unachukua sumu ya panya, kabla hujakunywa unakimbilia dukani kwanza kununua maziwa ili yakae karibu na sumu, alafu unakunywa sumu hapo hapo unaikumbuka utamu wa ugali na kisamvu kilicholala na samaki wa kikaanga. Unagaidi, unakunywa maziwa faster, unagairi kujiwaisha mapema katika makao ya milele. Ila sema ni yule Vikram alikoma, hakuamini macho yake. Kijana yule baada ya kuniacha na kuniambia nanuka kei mbele ya rafiki zake. Ila siku ya harusi yangu alipewa kadi ya bure kabisa na hakujua ni harusi ya nani anaenda kuhudhuria. Alibaki mdomo wazi mpaka akataka kuangusha ulimi kwa mshangao aliponiona mbwa mimi nimekuwa first lady. I say big up sana kwa Christian my ndio my nido nido, anasema binti na Norinda. Ungana nami mwanzo mwisho kuhakikisha hii simulizi haikupiti. Twenzetu, tunaanza hivi. Binti Norinda anasema iko hivi, haikuwa rahisi kupata kazi, yani nilizunguka mno na bahasha mpaka bahasha zenyewe zikachanika. Nilichoka nikaacha kaa, nikakata tamaa sana. Anasema niliacha kabisa masuala ya kutafuta kazi, nikaona ehe, nitauza hata nyanya. Ya nini mie kuteseka wakati wangu ukifika nitapata kazi. Basi Norinda alikuwa amesomea mambo ya mass communication akiwa na vyeti vyake ndani tu. Siku moja akiwa kwenye bajaji akienda somewhere, alikuja dada mmoja akapanda bajaji ile na safari ikaendelea. Norinda anasema nilimsikia akiongea kwenye simu kuwa hela na hawafai, analeta mapenzi na kazi, wanatakiwa kutafuta mfanyakazi mwingine ambaye atakuwa commitment na mwenye kujielewa. Nilichanganyikiwa, mbona fursa imejileta yenyewe hapa. Basi Norinda anasema nikamuuliza ni kazi gani dadangu mzuri? Nilimuuliza yule dada bila hata kusalimiana naye. Basi yule dada alimtizama Norinda akamuuliza kuna shida yoyote? Ndiyo dada, natafuta kazi, ni mwaka sasa na sijapata kazi. Nilikuwa naongea kwa kumaanisha namna gani na hitaji kazi. Nishaumia sana na masuala ya kazi jumlisha mapenzi, yani ilikuwa ni vuru vuru.
Yule dada akamuuliza Norinda, umesomea nini? Norinda akajibu, masuala ya uandishi wa habari dada. But ofisini kwetu hatuna hayo mambo. Nitafanya kazi yoyote dada, kikubwa niende kazini na mimi, nilimjibu hata kabla hajamaliza kuongea. Basi yule dada akamwambia, okay, tutawasiliana. Hapana dada. Norinda akasema, hapana dada, niko tayari hata saizi twende ofisini kwenu nikaanze kazi. Yani nilikuwa nimepagawa jamani, usiombe ukose kazi, utajuta kuzaliwa. Unamaanisha hivi ulivyo utaweza kufanya kazi? Mbona ndio, hakuna shida, mimi nafanya bila shida yeyote. Yule dada alimtizama Norinda vile alivyokuwa. Hapo alikuwa amebeba ndoo anaenda feri kutafuta samaki ili aweze kupeleka sokoni. Norinda alikuwa amevaa dera na marapa chini, kichwani kilemba, yani kwa kifupi Norinda alikuwa amezeeka kupita hata wazee wenyewe. Msiombe ya wakute ise, usiombe ukawa jobless alafu huna support yoyote. Basi Norinda anasema wakati tumefika pale kwenye kampuni hiyo, mlinzi alianza kumuita, wewe mfagiaji, mmeambiwa msimame hapa, bosi ana maongezi na nyinyi, alisema mlinzi akimwambia Norinda. Norinda anasema kwa hiyo huyu mlinzi kashaniona mimi kama mfagiaji, sio? Basi yule dada akasema, no Idris, huyo sio mfagiaji, ni ndugu mwenzetu kule ofisini, so akuache apite, alisema yule mdada. Basi tulifika mpaka ndani, tukaingia kwenye lifti, tukaenda hadi juu, tukashuka. Sasa ile tunashuka tu tukakutana na mkaka mzuri asili ya Turkish. Yule mdada alimfuata yule mkaka, wakakumbatiana, wakapigana busu mbele yangu bila uoga. Du, nilibaki nimeganda tu na ndoo yangu ya kubebea samaki. Norinda anasema. Basi yule mdada akamwambia yule mkaka, baby, huyu nadhani atatufaa kuchukua nafasi ya Heleno yule anayekutaka na kukusumbua, alisema yule mdada. It is okay babe, but imekuwa ghafla sana kumuondoa Heleno ukizingatia kazi zake hakumaliza, alisema yule mkaka. I don't care baby, sitaki kumuona Heleno mbele ya macho yangu. Tufanye kazi na huyu dada hapa, alisema. It is okay, nitamfanyia interview, alisema yule mkaka. Okay baby, see you later, alisema mdada aliyemuunganisha binti Norinda kuja kwenye kampuni lile. Basi waliagana. Basi yule mkaka akasema okay, nifuate dada, alisema yule mkaka. Nikaanza kumfuata nyuma. Norinda anasema okay, sawa, alisema. Basi tulishuka kituo kimoja, nikawa namfuata nyuma. Uzuri ni kwamba CV zangu zote zilikuwa kwenye smart Nokia yangu. Tulifika mpaka ofisini kwao ambapo kila mtu aliyemuona alikuwa amevaa official smart and attractive. Kwanza hata yule madamu ukimtizama alafu unitazame na mimi, aise, utasema mimi ni mfagiaji pale ndo na mafuta sijapaka. Basi mlinzi alitufungulia geti. Nilimfuata yule mkaka hadi ofisini kwake. Ofisi yake ilikuwa nzuri sana, yani alionekana kama ni bosi wa pale. Basi yule mkaka akamwambia Norinda, sit down. Na mimi nikakaa.
Naweza kuona CV zako? Ndio, hizi hapa. Nilimpatia as connect na PC yake, akazitoa kwa mfumo wa hard copy. Akaziangalia kisha akanitizama. Mbona CV zako kubwa sana na huna kazi? Norinda akajibu, ni maisha tu kakaangu. Nitashukuru mno kama nitapata hapa kazi. Okay. Nenda, nitakupigia kesho uje kwenye interview. Kakaangu, yani kama kuna uwezekano wa kufanya interview saizi, niko tayari. Nimechoka kuhangaika mimi, Norinda alimwambia yule boss. Yani nilikuwa na uchungu kuipata hii kazi. But ulikuwa na safari zako, ndo maana naona umebeba ndoo hapo. Ni kweli, lakini hii safari haikuwa muhimu, mimi nataka kazi tu, Norinda alimwambia yule bosi. Na bosi akampatia dakika 5 ajiandae kwa ajili ya interview. Basi Norinda alijiandaa pale, yani kwa jinsi alivyokuwa na shida hata haikuchukua muda, akawa yupo tayari kwa ajili ya interview. Basi bosi akamwita, come in. Norinda alimfuata na kwenda ndani. Norinda anasema nilikaa, mara ghafla waliingia wanaume wengine wawili smart bara. Walikuwa wananukia ile mbaya. Morning miss, walinisalimia. Morning, nilitikia nikiwa kama na uoga, ila nikajipa moyo kuwa naenda kufanya wonders. Basi walikaa na kuchukua makaratasi yao. Kwa kifupi, wote watatu walinifanya interview, na kwa jinsi nilivyokuwa najiamini aise, hawakuamini kama wanaongea na mdada aliyevaa dera. Norinda anasema niliwajibu kwa kila Kiingereza cha viwango vya juu mno. Basi wale watu wakasema, aise, huyu anatufaa sana, alisema mkaka mmoja wapo. Nilimtizama na kuachia tabasamu kali fulani. Kumbe sio akili tu, hadi tabasamu unaro dada, alisema yule mkaka. Hapo ndipo akafanya Norinda acheke kabisa. Basi Norinda alicheka, wacha wale wakaka wengine waanze kucheka nao. Hahaha, yani ikawa comedy pale ndani. Sasa nenda nyumbani, zeni kesho asubuhi na mapema uje kazini ukiwa official, alisema mmoja wao. Nilitoka mbio kama sina akili nzuri. Aise, kwa jinsi kichwa chake Norinda kilivyoteseka kutafuta kazi, alafu anakuja kuipata kiurahisi namna hiyo. Norinda anasema nilikuwa natembea kuelekea getini huku nikilia. Mlinzi Idris aliponiona tu, vipi tena dada, nani amekuzaba makofi mazito? Ile kauli ikafanya Norinda avunje mbavu, yani kwa kucheka. Nilitoka getini nikiwa nacheka hatari. Sasa nikakumbuka kule nyumbani nina madera tu, yani hayafai kabisa kuvaa ofisini. Hapo mkononi nina 60,000 za kwenda kujumua samaki. Norinda akasema awe isiwe tabu. Akapitia maduka ya nguo na viatu, akachukua zake sketi na shati official kabisa na mosimu zake fresh. Nikapiga hesabu nikabakiwa na 20,000. Huyo nyumbani kwenda kujiandaa, ila akaona nywele zake hazipo sawa, zipo hovyo. Akapitia pia saloni kwanza kupigwa blush, nywele zikaoshwa, zikanyolewa vizuri, zikawekwa mawimbi, yani nilipendeza kupita kawaida. Norinda huyo anasema nilienda nyumbani kupumzika, kusubiri kesho kuwahi kazini. Nilifika na kukuta geto langu liko freshi, ila hapo nimeacha mavyombo ya tangu jana sijaosha. Mtoto wa kike ni mchafu nye makubwa mimi. Norinda akafata maji yaliko akaenda kuyaosha na kuchota. Pia akaagiza mkaka mmoja chips bonge, akanunua chipsi na Pepsi baridi, akaenda zake kula chumbani kwake. Norinda anasema nikabaki sina hata kipima joto kipochi, hahaha. Kagera kameshataka huyo mbio kwa Mama Musa anauza vipochi. Mama Musa, nikopeshe kipochi jamani. We Norinda utalipa lini? Yani mwisho wa mwezi nalipa. Mama Musa, sawa, ila kama unakopa itaongezeka 5,000. Norinda akasema haina shida Mama Musa, nitachagua kipochi cha 32,000 maana najua mwisho wa mwezi nina kibunda changu. Haha. Basi nikapewa huyo nyumbani kulala mapema ili asubuhi niwahi pale ofisini kwangu. Kazi mpya si mnajua tena. Norinda anasema basi nikasema lazima nipige simu nyumbani ili waniombee mtoto wao kipenzi, ili kazi iwe ya uhakika na nisipite shida yoyote. Basi bwana Norinda mapema sana saa 12 alipiga simu na kuambia wazazi wake, kisha akara na kurefresh mind yake. Lakini usingizi haukuja, niliona kama hakukuchi. Aise, usiku ule nikaamka na kuanza kufua nguo zangu baadhi ili tu muda uende niende kazini. Mpaka saa 10 tayari nimefua, nimemaliza, nimesafisha hadi mashimo ya panya. Saa 11 nikajiandaa fasta, nikaweka mkaa jikoni ukawaka, nikaweka kwenye pasi, nikanyosha nguo zangu tayari kwa kwenda kazini. Basi bwana, nikavaa, nikaona niko fresh, nikajiangalia kwenye kioo, aise, nimewaka. Nikapiga magoti, nikamuita Mungu. Nilipiga maombi mazito ya kichungaji, yani sitaki mbwa wala jinamizi kwenye kazi yangu. Nikamaliza huyo, nilikuwa na buku 3 mfukoni, nikaenda kupanda bajaji shwa kuelekea ofisini. Nikafika ofisini nikakuta zimefungwa. Nilizani nitamkuta yule mlinzi wa jana, hakuwa huyo. Yeye ni sura ngeni kabisa, alafu ni mumama. Nilimsalimia akaitikia. Akasema, nikusaidie nini? Alimuuliza Norinda. Norinda akamjibu, nimekuja kazini. Basi yule mama akasema, mbona mapema sana? Norinda, nimewahi ili nisiharibu kazi kabisa. Yule mama alicheka hatari sana. Haya, njoo ukae umsubiri Christian, maana ndiyo mfanyakazi pekee anayewahi kuja hapa kazini. Christian ndo nani tena? Nilijiuliza, maana kila nikijaribu kukumbuka majina ya wale wakaka wa jana hakukuwa na Christian pale. Nikamuuliza yule mama, akasema, humjui Christian? We kweli mgeni, atakuja utamuona, alisema yule mama. Kwani huyo Christian yukoje? Nilimuuliza. Yaani wewe usijali, pengine ukimuona tu utaingia kwenye listi ya wanawake wa hapo ofisini wanaopigana hadi kutoa na meno kwa ajili ya Christian, na wakati Christian mwenyewe hana hata kudu shida nao. Ke, ile hali iliniacha mdomo wazi, nikabaki kushangaa tu, kwani huyo Christian yupoje?
haswa hadi watu watoane meno. Kwanza sina time na mimi nawaza hera tu. Nifanye kazi nipate hera. Simulizi inaitwa Binti Norinda. Hiki ni kipande cha kwanza. Kumbuka hii ni VamTV. Subscribe tuwe pamoja. Honi ilisikika. Amefika sasa Christian, alisema yule mama. Je? Oh. Ni yeye Christian amefika, alisema yule mama, huku akielekea getini kwa ajili ya kufungua. Mama alifungua na ikiingia gari kali sijapata kuona tangu kuzaliwa kwangu. Norinda anasema gari inawaka mpaka unajiona kabisa. Kioo kilifunguliwa na alionekana mwanaume mmoja mwenye asili ya Kiarabu, mzuri, kachonga ndevu zake vizuri mno. Morning Mama Rani. Morning Christian, welcome again my son. Thank you mom, alijibu na kupandisha kioo cha gari yake. Huyo akaenda kwenye maegesho ya magari. Amefika sasa, unaweza kwenda, alisema Mama Rani. Sawa, niliinuka na kuelekea alipopaki gari yake. Yule mkaka alikuwa ameshuka na aliponiona alivua miwani yake na kunitazama. Shikamoo. Nilikuwa na wasiwasi mno. Marahaba, karibu. Ai, nimekuja. What's for? Kazini, nilimjibu. Oh, I'm okay. Go to your office. Norinda anasema nilimwambia but sijui ofisi yangu ni ipi. Yule mkaka akajibu kwa madaha, contact your employer, wasiliana na mwajiri wako, alisema akipiga hatua kwenda ndani. Bati bado hajafika, nilisema, lakini hakugeuka, aliendelea kutembea. Norinda anasema, mbona kama hapa watu wanadharau sana? Ameshindwa kuniuliza kama mimi ni mfanyakazi mpya au, lakini na mimi ningejieleza tu, maana jana wakati napewa kazi huyu mkaka hakuwepo. Nani alaumiwe hapo? Nikaona mimi ndo mjinga, natakiwa kushuka ili Christian anielekeze. Nikamfuata huku huko alikoenda. Alikuwa mlangoni akiweka password ili afungue ofisi yake. Mnajua nini? Ni ile milango ya password saa jamani. Ikabidi binti Norinda afunguke. Samahani, mimi ni new employer, ndo nimeripoti kazini leo, nilimwambia. It is okay, sit there and wait for my secretary, alisema na kufunga mlango. Akaingia ofisini kwake akajifungia humo humo. Naishiwa pozi jamani, licha ya kwamba mimi ni maskini, lakini sipendi dharau mimi. Sasa si anielekeze ofisi gani niingie tu, kuliko kuniacha pale nje natumbua macho kama fundi saa. Mara aliingia twiga mmoja mrefu, kavaa umini na viatu virefu, akanipita bila hata kunisalimia. Alifuata mlango wake na kuanza kuufungua. Basi ilibidi Norinda amsalimie za asubuhi, kumwanza kwa kuvunja ukimya nzuri kwa kisauti cha chini kama hataki kenge yule. Sauti ilikuwa chini Yaani wafanyakazi wa hapa wana baraka kabisa, wanadharau. Naondoka, bora nikaendeleze kuuza migebuka. Hii ofisi inaonekana ina watu wenye nyodo sana. Ebo. Binti Norinda anasema, nilichukua pochi yangu huyo, nishakwazwa mimi, sitaki ujinga. Niliinua pochi yangu nikajiweka begani huyo mchafu, nikapita zangu hivyo. Mimi sasa huyo kwa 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 mpaka getini kwa yule mama. Mbona mapema? Aliniuliza. Hamna, nina dharura. Nina dharura. Dharura. Wakati akiniuliza simu yake ikaita. Hello Christian. Hello Mama Rani. Naomba niitie huyo binti aje ofisini kwangu. Sawa, lakini amesema ana dharura, anataka kuondoka. Mwambie aje kwanza, zeni ataondoka. Simu ikakatwa. Mama akasema, Christian anasema nenda ofisini kwake, zeni utaenda kwenye hiyo dharura yako. Hapana, siwezi kwenda, naondoka na sitaki hiyo kazi, nilisema nikifuata ule mlango na kutoka nje. Mama Rani alishia kunisindikiza kwa macho tu, asijue nimechanganyikiwa na nini. Nilipiga hatua kubwa kuelekea nyumbani. Wajinga wakubwa, dharau nyingi, utadhani hawaingii chooni kunya. Kwanza najuta nimepoteza mtaji wangu kisa wao. Yaani nimetumia mtaji wangu kununua nguo na pochi, alafu na kazi yenyewe nimeikosa. Nililia nikagaragara sana siku ile. Anyway, nitaenda kwenye foreni za magari nifute vioo vya magari ya watu ili nipate mtaji tena ule niliopoteza wa samaki zangu. Binti Norinda anasema ni njia rahisi kwenda kusafisha vioo vya magari ili kupata tena mtaji wangu. Niliamua kulala na ikifika saa 10 niende huko barabarani. Basi mida ikafika, mdada wa watu, nikatupia suruali yangu nikapiga na tisheti, yani nikaendelea utasema yani nikapendeza, utasema naenda kwenye event, kumbe kufuta vioo vya magari ya watu huko barabarani. Nilichukua dumu la maji, nikapita dukani nikachukua sabuni na taulo ndogo, huyo kwa sehemu zenye foreni na mataa. Nikaanza kazi kufuta kioo. Ni jero, nipo serious na kazi mimi. Norinda anasema sasa kazi hata kama ni ya kawaida, ukiweka kiprofessional na unique, I say, unajizolea wateja wengi na umaarufu mkubwa mno unaupata. Basi nikapiga kazi pale, kila mtu akiniona utasikia, dada nifutie kioo, dada njoo hapa, dada pita na huku. Yani ilikuwa fire. Nilipiga mzigo kuanzia saa 9 jioni mpaka kufika saa 1 usiku. Aise, pochi yangu ilikuwa nzito. Hey, ikiwa imejaa jero jero, yani zile silver zikafanya pochi ikawa nzito bara. Na hapo hapo kuna wateja wengine wengi, hasa wanaume, walisema keep change, na vile mimi ni chombo mzuri bara, huku nyuma nyashi kama yote. Nikajua Nimefikisha mtaji, basi nianzishe tu mie mrembo kwa mtaji ule, wacha nikomae hivyo hivyo kidogo kidogo nitafika kuwa tajiri. Basi nikamaliza kazi huyo, nikashika njia kwenda zangu nyumbani. Nikafika home niko hoi, mikononi inauma sana bra. Norinda anasema, yani niko hoi bini taban. Break ya kwanza bafuni kuoga, nikaoga nikachukua simu yangu hapo, nilikuwa nimeiacha tangu saa 9. Basi nakutana na miss call 4 na message 2. Sikuziangalia, cha kwanza ni kutafuta namba ya Bonge Chipsi. Chips Bonge kama vipi? Nimempigia aniletee chips kuku na soda. Basi nikaangalia zile call, ni namba ngeni. Kusoma message, please let's talk. Kizungu. Nilisoma ile message nikajiuliza huyu ni nani? Nikampotezea, basi nikamgwaya. Basi yale mahera pale kitandani nikayamwaga. Wa, nataka kuzihesabu. Arao, jero jero kama zote, buku buku nyingi. Na kulikuwa na kama 10,000 kamoja na 5 5 kama 6. Nilichanganyikiwa, yani mtaji nimetumia sijui huku jero, ila sasa hiyo mihera ambayo nimepata nikaanza kuzipanga zile jero jero na kuzihesabu. Zilifika 73,000. Nikapanga na zile noti mahera fwa, nikachanganyikiwa. Pamoja nilipata 91,500. Kazi ambayo tangu nianze kuuza migebuka sijawahi kuzipata hizo hela kwa siku zile ama kwa siku moja. Basi binti Norinda anasema, nikasema kuanzia leo kazi yangu ni hii hapa, sitaki nishauriwe na kenge yote yule. Bonge Chipsi akawa amefika, nikampokea na kumlipa hela chap. Sikopi mimi tena leo, nina mihera. Nikajichekea, nikaanza kula pale, nikashiba ndui huyo kulala. Nikasema kesho naenda saa 6 mchana kufuta vioo vya magari. Hii kazi siachi hata nishikwe shoka aise. Basi kesho yake mapema nikaandaa mtoko kama kawaida, nikapendeza, nikasema leo napita kata saloni ili tu niweke gumzo huko lodi. Mnajua nini, nilienda hadi saloni nikapigwa simple makeup na kushika njia huyo rodi. Aise, hii siku sitakuja kusahau. Nilipiga kazi mpaka saa 4 usiku. Yaani ni ile kila mtu anakuita dada, naomba nifutie hapa, dada naomba nisafishie. Yaani nilipiga hera hatari. Basi nilikuwa nimebeba simu yangu, nikasikia ikiita. Nani tena? Huyu jamaa nipo nasafisha kioo cha gari. No, asiwe kama mkali sana. Hata sikumuona zaidi. Alipaki na kutoa mkono ishara ya kuniambia nisafishe. Basi nikiwa naendelea kusafisha nikapokea ile simu. Ilikuwa namba ngeni. Halo? Halo, habari? Sauti ya kiume ilisikika. Salama, sir. Nikamwambia nipo kazini. What? I want to talk to you. Ilisikika ile sauti.
Nikaona ananipotezea muda. Nikamkatia simu na kuendelea na kazi yangu. Nilipomaliza kusafisha kile kioo, nikagonga ile yule mtu afungue anipatie jero yangu. Kioo kilishuka, kilishushwa na dereva. Nikasogea ule kupiga jicho ni Christian. Mbona unanikatia simu yangu? Akaniuliza. Simu? Simu gani? Nikamuuliza. Na mimi umepokea simu yangu sasa hivi, zeni umekata. Jamani, kumbe ni yeye kapiga eti muda ule eti. Hata zile simu zilizokuwa zimejaa missed call zikiita sana kule nyumbani, kumbe alikuwa ni Christian. Niligeuza na kununa, nipe pesa yangu niondoke, nilimwambia. Akasema it is okay, naomba uingie ndani ya gari tuongee. Nikasema sina cha kuongea na nyie, nipe jero langu. Yaani dada wa watu, binti Norinda yupo jasiri sana. Alisema utadhani ni mtu fulani, kumbe ni yule mmoja tu ambaye anasafisha magari vyo. Please, nakuomba, sitakupotezea dakika zako bure. Nitakulipa kwa kila sekunde moja utakayoipoteza ukiwa na mimi. Please, alisema. Sekunde moja 10,000, nilimwambia. Basi yule mkaka akasema nitaongezea 10,000 nyingine kwa sekunde, nitakulipa 20,000, alisema Christian. Basi kusikia hela kitoto cha mbwa, nikachanganyikiwa mimi. Nikamuitikia na kuingia kwenye gari. Wa, kama Jumong. Jumong ulishawahi kumuona akiingia kwenye gari au? Nikaingia, basi matata yakawa yamenirusha hao. Tukaondoka. Nikamuuliza, unanipeleka wapi? Akajibu, usijali, ni safe place. Akanijibu, wapi sasa? Niambie nijue. Nilikuwa nasumbua hatari mpaka nikajistukia yule mkaka alikuwa mpore, ametulia tu akidrive. Unanipeleka wapi? Kwani wewe kaka, safari hii? Nilimuuliza nikiupiga mkono wake aliyokuwa ameshikilia usukani. Aliniangalia zini, akasogeza gari pembeni, akaipaki na kunigeukia, akasogea uso wake kwangu. I say, simulizi Binti Norinda ni kipande cha kwanza. Hakikisha unakuwa nami mwanzo mwisho. Listen girl, tunaenda sehemu nzuri sana tulivu. Ni sehemu rafiki kwako kabisa. I promise you kuwa utakuwa sawa, utakuwa salama. Siwezi kukuumiza, siko hivyo please. Tafadhali, unaweza kutulia na tukafanya safari yetu ikawa nzuri, aliniambia hivyo. Basi binti Norinda anasema, niliona aibu sana, maana licha ya kwamba nilikuwa na wasiwasi, lakini nikajiuliza, kwa tajiri kama hili ni Christian, Linaweza vipi kuniumiza au kunizuru? Maskini mkubwa mimi, kwa kipi nilicho nacho haswa mbwa mimi? Niliona bora nimsikilize na nitulie. Nikajua mbele ya safari anataka kuniambia nini, sijui, basi kabidi nivunge. Nilituliza kelele mpaka tukafika sehemu moja hivi. Kuna garden kubwa kuanzia getini mpaka tunaingia ndani. Palikuwa pazuri sana na palikuwa sehemu ya kuvutia mno. Sikutia neno lolote, nilisubiri. Nilisubiri na kuitizama tu what will happen. Christian alipaki gari na kuniomba nishuke. Nilishuka na dumu langu la maji na tauro ya kuvutia vioo vya watu vya magari. Please, aliniomba baada ya kuona sishuki, eti nimenuna. Kwa nini we kaka unanitakia nini mimi? Nilianza kuropoka. Nothing, just small talk, alinijibu. Basi nilishuka na dumu langu la maji. Ye Christian wala hakusema neno lolote, akaomba nimfuate tu. Nilimfuata mpaka tukafika restauranti pazuri hapo, hatari. Na dumu langu la maji na tauro la maji, wala sijari lolote, niko bize mimi. Haha, kazi kazi. Basi akavuta kiti kimoja akanikaribisha, na yeye akavuta kiti cha kwake akakaa. Muda huo mimi wala hata sijakaa, nimesimama tu na ametizama usoni. Unajua unanipotezea muda we kaka, hela zinanipita kule. Lord, I know, I promise you'll fix it. Nitakulipa kwa kila sekunde utakayopoteza kwa kuwa na mimi hapa, alisema Christian. Basi nikajitupa kwenye kiti pwa kama mzoga. Na kusikiliza, nilimwambia wakati Christian anajiandaa kunijibu. Basi muda huo huo akaja mhudumu. Christian akaoda kofi na some coke. Dada, na wewe nikuletee nini? Nikaona sasa huu ndo muda wa kumkomoa huyu mwana Isaya. Binti Norinda anasema ni muda wa kumkomoa huyu mwana Isaya. Niletee kuku mzima, samaki 4, mayai mkaango, chapati 4, maziwa freshi lita 1 na yogurt kopo 2 na nido 3. Ama kwa kweli hiyo listi ya chakula cha madamu yetu Norinda ilikuwa kukomoa kabisa. I say, ile oda ilikuwa ni baraa. Kwanza kabisa yule mhudumu alivunja mbavu. Christian naye akashindwa kujizuia kabisa, alicheka mpaka akapariwa. Mimi sasa eti nipo serious, sicheki wala stingi shiki, nishatoa oda na isubiri. Ebana, simulizi yetu Rich Man, oh. Simulizi yetu Binti Norinda, Almost Rich Man Love, it is means the one star about. Dada, unatania au unamaanisha? Yule mhudumu akaniuliza. Norinda akasema, kwani nina utani na wewe au unanijua?
Nilichoagizwa kiletwe na atalipa huyu Mwarabu. Huyu nikanyosha kidole kumwelekeza Christian. Kaka, ni kweli nilete oda hiyo? Kale kadada kakamuuliza Christian. Ya, mletee. As she said. Basi yule mdada mbio kwenda kuniletea hayo mavitu. You are so fine girl, alisema Christian. Mimi nimevimba na mtizama tu. Ongea shida yako. Siendi kukaa karibu na watu, sipendi kukaa karibu na watu wenye madharau na majivuno, mimi nilisema. Basi Christian akasema it is okay. I understand. Kwanza naomba nikuombe radhi kwa kile kilichotokea that day. Haikuwa plani yangu kukukosea na kukufanyia uone nimekudharau. I was in trouble with someone if my partner, na sikuwa sawa kabisa. So, sorry girl, alisema Christian. Norinda anasema hapo nimeshika shavu na mtizama tu, yaani namwangalia kama nyanya mbichi vile nina hasira naye. Basi Christian akasema, umenisamehe? Akaniuliza, hicho ndo kilichokufanya unitoe kule Lodi mpaka huku? Christian akajibu, exactly so. Nina mengi zaidi ya kuongea na wewe, alisema. Sasa sikia, mimi ni masikini na ni mjeuri kuliko hata neno lenyewe. Sipendi dharau na sikai na watu wenye dharau. Na vile tu nasubiri msosi ni bebe niende nao home. Nikifika nire nisingekaa na wewe hapa, nilisema. Basi Christian ni mwanaume mmoja ambaye hana papara kabisa. Yeye anajua namna ya kusolve issue zake bila kelele wala fujo kama mimi. It is okay. Kama uko happy kuondoka sawa, no way, sitakuzuia, alisema. Mmeona sasa, hata kusema anibembeleze yeye hawezi. Ni mtu wa namba ngeni huyu jamani. Basi binti Norinda anasema nilinuna bara. Naomba hela yangu. Nikamwambia sawa. Alijibu na kuweka mkono mfukoni kwake. Alitoa kadi na kuandika check akanipatia. Hii ndio hela? Nikamuuliza. Akaniambia ndio, pitia benki utapewa. Akajua akaichukua simu yake na kuanza kuichezea. Binti Norinda anasema sasa mimi mambo ya benki ya kazi gani aise? Sio nigei hela, keshi niondoke. Hapo naongea na paza sauti utasema mtu yuko kilomita 100, kumbe ni pale pale tu. Wakati tukigombana, ile oda ya chakula ilikuja. Please sit down. Kula zeni nitakupatia benki, utachukua pesa na tutapitia benki na kuchukua pesa na kuendelea na mambo yako mengine. Basi kuona kile chakula nilitulia. Basi nikaanza kufunua zile plates. Hello. Meza ilichafukwa na vyakula kama vyote aisee, utasema wanakula watu 100. Christian hakutaka kujigusa, yeye alikuwa busy na simu yake. Hata ile kahawa alishindwa kuinywa. Nimemkera mpaka basi. Nikamuuliza, mbona huli? Nikakuuliza. Aliinua mkono ishara ya hapana na kuendelea kuangalia simu yake. Kwa nini?
Najali basi mimi. Nikamwambia, we dada, nilete foili nifunge mzigo wangu, hakiachu kitu hapa. Tuwalipe afu na chakula tuwaachie, subutu, hata mfupa siachi hapa. Binti Norinda anasema nilikuwa naongea kwa masauti makubwa Brian. Sasa pembeni ya meza yetu kulikuwa na wazungu na watu wengine wa maana tu. Wanakula waligeuza shingo zao kuangalia ni nani huyu kibaka amevamia hoteli ya nyota 5. Anapiga mikelele kama mlevi. Dada, kwani kuna mtu amesema uache mfupa au kipapatio? Yule mhudumu akanijibu huku kakunja uso wake bara. Leta foil bwana. We, nimekuambia kwa kumuamrisha kabisa. Binti Norinda hapendi kuongea kwa taratibu, lakini hapendi kudharaulika. Yeye ni nginja nginja, mwanajeshi mkubwa kabisa huyu. Japo sijui kama alipita jeshini ndo akachukua degree yake ya mass communication. Basi ndo hivyo. Hiyo hapo, chukua sasa uimeze kabisa, maana unakula kama umetoka jela. Alinijibu kwa baraa. Alikuwa anaonekana anapenda shari sana yule bidada, maana kila nilichosema alikuwa ananijibu. Muda huo namuona Christian anaonyesha dalili za kucheka tu, anatamani kucheka ila anashindwa. Vidimpo vinabonyea bonyea tu kwa mbali. Si ucheke tu jamani, ukijamba je? Binti Norinda alimwambia kwa sauti. Hapo ndio Binti Norinda akaharibu kabisa, yani yule Christian alicheka jamani mpaka akainua kucha. Basi Christian ana sauti kama la Osama bin Laden, mkaka very smart and the adorable one. Umaraya huo na uona unakuja au basi. Binti Norinda anasema hivyo. Basi akasema, are you ready? Baada ya kumaliza kucheka. Yeah, tayari. Nikamjibu, okay, let's go, alisema yule mkaka. Nilishika fungu langu la vyakula, hao tukapanda kwenye gari kupita benki nikalipwe. Mimi nimefanya kazi kubwa sana, sekunde hazihesabiki hapa, nimekaa naye. Unanipa shingapi kwa kupoteza muda wangu? Christian akajibu, any amount utakayoitaka I will give you it to you. Alijibu hivyo. Nikamwambia nataka 250,000. Basi Christian akasema nitakuongezea 2 nyingine ili furahi. Ewa, mambo si ndo haya sasa. Basi tukafika benki, akapark gari yake nje. Nipe cheki yako, nitakuletea pesa benki ndani ya gari, alisema Christian. Nibaki ndani ya gari? Sibaki. Unataka ukafanye huko ndani? Twende wote nikaione hiyo michepuko yako. Basi binti Norinda alisema hivyo akiwa anajisemea moyoni, what's for? Si umesema haupendi kabisa kuwa karibu na mimi? Akaniuliza swali la makusudi tu. Sipendi ndio, lakini twende, nitapenda baadaye mimi, nilimjibu. Alinitizama usoni akainua kidevu changu.
You know what girl, I like you. Childhood. I like it so much. You made me a day after being sad for a long period of time to be happy. Yeah, sana. Napenda sana utoto wako. Basi Christian akajibu akasema hivyo. Norinda anasema akajikuta akiachia tabasamu pana baada ya kujua kumbe nimesababisha this man to be happy after a long period of time. Really? Nikajikuta namuuliza yes. Akajibu yes, yes, big, you make me happy, alijibu. Okay, twende ndani, nilimwambia. Basi tunaingia tu Mure Bank. Hey Christian, I miss you much. Kuna hako kadada kembamba kama mwiko kakamkimbilia Christian na kumrukia kaka, kakamhage yani. Okay, thank you, alisema Christian akajitoa mwilini mwake kadada. Nilikodoa macho yangu kama nimebanwa na mlango nikimwangalia Christian. Yule mdada binti yani Norinda alisema, nipe keshi, alisema Christian akimkaripia yule mdada. Cheki yule mdada alionekana alinywea, maana alishushuliwa moja hatari. Alienda kuprocess pesa huku akiniangalia mno na kumwangalia Christian, ni kama alikuwa akituangalia na kutulinganisha vile. Basi binti Norinda akamwambia dada, fanya faster, tuna haraka, mbona unatukodolea hivyo? Mimi kama kawaida mzee wa kurupoka nikachia bomu pwa. Yule mdada hakujibu kitu, akatoa pesa na kutupatia. Kumbe ile cheki nilikuwa sijaisoma bwana. Nilipewa pesa tukaenda moja kwa moja kwenye gari. Sasa mbona alikukumbatia vile? Ni girlfriend wako? Christian akajibu, no, just my friend tu. Oh, ndo akukumbatie kama mnashare figo? Sijapenda kabisa, sijapenda kabisa, binti Norinda alisema baba. Bati hata wewe ni my friend tu, alisema. Sawa, lakini sio kubebana. Mary ndo nini? Vile mtu katoka huko anakuja kukuja mwilini, anaweza kukuambukiza magonjwa. Christian alinitizama tu then akaachia tabasamu. It is okay, haitajirudia tena, alisema. Bana, hii ni VamTV. Hakikisha una subscribe, una like, unatoa maoni yako kuhusu hii simulizi, unasikiliza ukiwa wapi. Basi muda huo nikaanza kuhesabu yale mahela aliyonipatia. Aise, haikuwa 200,000 wala 400,000, ilikuwa 700,000 na ushe. Huu jamani. Nilihisi kama labda nimechanganyikiwa mahesabu, nikaanza kuhesabu upya. Kumbe ilikuwa ni 800,000 jamani. Jamani, mihela yote hii kisa lisali moja aliyotumia kuwa na mimi. Asante sana Christian. God bless you, nilimwambia nikijaribu kupiga magoti muda ule ndani ya gari. It is okay, usijali. Ni sehemu ndogo tu, but please naomba urudi kazini, nafasi yako hajapewa mtu yeyote. I'm waiting you. Please, usikatae.
Najua utatufiti sana kwenye ile kazi na ile position, alisema Christian huku akiniangalia. Nadhani hata ungekuwa wewe basi asubuhi ungewahi hata saa 10 ya alfajiri kufika kazini. Msikilizaji, wewe ungefika saa ngapi? Na unaanzaje kukataa sasa? Kumbe sikumsoma vizuri Christian. Ni mwanaume ambaye hana dharau wala majivuno kabisa. Sawa, nilimjibu. Akauliza, utakuja kesho? Basi Norinda anasema, yes, I will be there. Oh, yes. Deal done, alisema akionyesha furaha. Ajabu ni kudrop wapi? Aliniuliza nyumbani tu, nilimjibu basi nikampa maelekezo ya njia ya kufika nyumbani kwangu mpaka tukafika. Ile tunafika wanako majirani wa Mbeya walikuwa kibarazani wanapiga umbea. Ile gari kari tu, kila mtu ni macho kama nyau amebanwa na mlango. Najua tu baadaye itakuwa topiki kuwa nimeleta mwanaume anitafune ndani kwangu. Nikavisalimia za saizi. Swarama vyote kwa pamoja vikaitikia, tunakuona Norinda. Nioneni vizuri tu, ndo mimi, hakuna mwingine, niliwajibu, wakabaki midomo wazi. Norinda anasema basi mimi na viaibu kwa Christian, nakaa uswahilini na atanionaje maskini mkubwa mimi. Karibu ndani, nikamkaribisha, karibu ingia, nikamwambia are you comfortable? Akaniuliza yes, welcome. Ho, ikabidi aingie tu sasa, kwani nimfiche wakati ndo uhalisia wa maisha yangu, siwezi kuficha. Alifika na kukuta hakuna hata kiti. Akaniuliza, I can sit there? Akaomba ruhusa kama anaweza kukaa kitandani. Nikamjibu yes you can. Nikamjibu basi akakaa. Come close please. Kaniomba akiniita kusogea pale alipokuwa amekaa. Naogopa jamani, mbona kama anataka kufanya mambo. Ngojea kwanza, huu ni mwisho wa part 1. Nini kitaendelea pale ambapo binti Norinda ataenda kukaa pale karibu na Christian? Nini hatima ya kurudi kazini kwa binti Norinda, japo ametoa kwamba atakuja? Langu Vasco Sagwile, Mr. King Vam, tuwe wote kipande cha pili. Matumai itakuwa ni final, simulizi yetu itakuwa inaisha hivyo. Kumbuka kushare na kusubscribe, kulike na kutoa maoni. Langu usisahau ku turn on notification. Asante sana.